On this year's International Day of the World's Indigenous Peoples, we are highlighting the role of indigenous women in preserving and passing on traditional knowledge.
Ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia video ya ujumbe wake akianza kwa kueleza kinachozingatiwa katika siku ya kimataifa ya watu wa asili duniani ya mwaka huu kuwa ni kuhusu jukumu la wanawake wa jamii za asili katika kuhifadhi na kupitisha maarifa ya jadi kutoka kizazi hadi kizazi.
Indigenous women are knowledge keepers of traditional food systems and medicine. They are champions of indigenous languages and culture. Indigenous women are knowledge keepers of traditional food systems and medicine.
Bwana Guterres anasema wanawake wa jamii za asili ni watunzaji wa maarifa ya mifumo ya chakula na dawa asilia, ni mabingwa wa lugha na tamaduni za asili, wanalinda mazingira na haki za binadamu za watu wa asili.
They are champions of indigenous languages and cultures. They defend the environment and indigenous peoples' human rights.
Aidha, Guterres anatoa ushauri kwamba ili kujenga mustakabali ulio sawa na endelevu ambao haumwachi mtu nyuma, lazima dunia izipe nafasi zaidi sauti za wanawake wa jamii za asili na kwamba maarifa asilia ya kitamaduni yanaweza kuleta ufumbuzi kwa changamoto zetu nyingi.
To build an equitable and sustainable future that leaves no one behind, we must amplify the voices of indigenous women. Indigenous traditional knowledge can offer solutions to many of our common challenges. On my recent visit to Suriname, I learned firsthand how indigenous peoples are protecting their rainforests and its rich biodiversity.
Akitoa mfano wa hivi karibuni wa namna alivyoshuhudia haya anayoyasema, Katibu Mkuu Guterres anakumbushia alipokuwa ziarani hivi karibuni nchini Suriname kwamba alijifunza kwa kuona kabisa jinsi watu wa jamii za asili wanavyolinda msitu wao wa mvua na bayoanuai yake tajiri.
Indigenous traditional knowledge can offer solutions to many of our common challenges. On my recent visit to Suriname, I learned firsthand how indigenous peoples are protecting their rainforests and its rich biodiversity.
Kwa msingi wa hayo yote, Katibu Mkuu anatoa wito kwamba katika siku hii ya kimataifa, nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa watekeleze azimio la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wa jamii za asili na kuendeleza maarifa asilia kwa manufaa ya wote.
On this International Day, I call on member states to implement the United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples and to promote indigenous traditional knowledge for the benefit of all.